I thank God
Kwa fursa na kibali kama na hiki tena,
for this great opportunity
kwa mbingu kuona vema ya kuwa
for heaven to see it better that
nitasimama mbele ya wana wa Mungu asubuhi ya leo.
I stand before the children of God this morning.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tenda kusi mkutano kusimama
I'm kindly asking the congregation to stand up.
bila kusahaulika, nasema asante kwa baraza la kanisa
I thank the church committee
kwa kuona vema
for seeing it good
ya kuwa kwa tariki ya leo
that on the date of today
mimi pia nitaenda kulisha kondoo.
I may be able to feed the sheep.
Amen, amen.
Amen.
Bila kupoteza muda,
Without wasting time,
tutaenda kufungua vitabu vyetu.
we are going to open our Bible
Kitabu cha Mwanzo,
in the book of Genesis.
Mwanzo 24
Genesis 24,
mstari wa kwanza hadi wa 4.
and we read verse 1 up to 4.
Tutaruka mstari wa 10 hadi wa 14.
And we read 10 up to 14.
Kiingereza kitaanza kisha Kiswahili nitamalizia.
We read Genesis 24, verse 1 up to 4, and then we read 10 and 14. Verse 1, the Bible says, And Abraham was old and well stricken in age, and the Lord has blessed Abraham in all things. 2. And Abraham said unto his eldest servant of his house, that ruled over all that he had, Put I pray thee thy hand under my thigh. 3. And I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites, among whom I dwell. 4. But thou shalt go unto my country and to my kindred, and to take a wife unto my son. Verse 10. And the servant took the camels of the camels of his master, took the camels of the camels of his master, and departed, for all the good of his master were in his hand. And he rose and went to Mesopotamia, into the city of Nahor. 11. And he made his camel to kneel down without of the city, a well of water, at the time of the evening, in the time that woman go out to draw water. 12. And he said, O Lord, God of my master Abraham, I pray thee, send me a good speed this day, and show me kindness, and show kindness unto my master Abraham. And behold, I stand by the well of water, and the daughters of men of the city come out to draw water. And let it come to pass that the damsel to whom I shall say, Let down thy pitcher, I pray thee, and I may drink. And she will say, Drink, and I will give thy camels to drink. That she be the one appointed for thy servant Isaac. And thereby shall I know thou hast shown my master kindness. Amen.
Amen. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukanitwalie mwanangu Isaka mke. Mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji, karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. 12. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Na iwe hivi, yule msichana nitakaye mwambia, twaa mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu atakuwa ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umefadhili bwana wangu. Amen. Tunaweza tukaketi. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana.
Amen. Amen.
Kwa asubuhi njema hii ya baraka, ningependelea tuchangie somo ambayo inasema namna gani mtu atachukua fursa,
In this blessed morning, I wanted us to share which says how someone can take an opportunity.
namna gani mtu atachukua fursa iliyo mbele yake.
How can someone take an opportunity which is before him?
Maana neno fursa tunapoiona,
Because if you see the word opportunity,
ama kwa Wafaransa wanapoita opportunite, inasemekana kama tutasikia kama ni neno ambayo ni ya teketeke zaidi, lakini ndani ya fursa kuna mambo mengi makubwa.
when the French call it opportunity, it is a light word. But in the word opportunity, there are many great things.
Kuna watu ambao maisha yao yameharibika
There are people's life is destroyed
kwa sababu ya kupoteza fursa.
because they lost an opportunity.
Ndio maana nitakukumbusha tena katika mwezi ya mwisho wa mwaka
That's why I want to remind you at the end of the year
kujua jinsi ya kuchukua fursa.
how to know to catch up with an opportunity.
Yawezekana labda mwanzo wa mwaka umetembelewa na fursa mbalimbali, lakini ukazipuuzia, kumbe umejikosea mwenyewe.
Maybe at the beginning of the year, you got some opportunities and you neglected them, but you did a mistake to yourself.
Amen, amen.
Amen.
Fursa ni nini?
What is an opportunity?
Yawezekana utakuwa unajiuliza,
Maybe you're asking yourself,
mtumishi anazungumzia fursa.
what is the man of God talking about?
Fursa ni nini?
What is an opportunity?
Fursa ni siku ambayo kila mtu anaisubiria maishani.
Opportunity, it is a day which everyone is waiting for in their life.
Fursa ni ndoto ya kila mtu katika maisha.
Opportunity, it is a dream of everyone in life.
Amen, amen.
Amen.
Utamkutana huyu ana ndoto ya kuwa na mtu fulani kesho.
You have a dream of having somebody tomorrow.
Sasa ile fursa ili ije na ili upate kuishi ile ndoto,
For that dream to come,
inahitajika mambo fulani.
there is something that is needed.
Fursa ina definition zaidi ya mbili ama tatu zaidi.
Opportunity can define in two or three ways.
Nitapendelea niende undani sana ili tupate kuelewana vizuri.
But I want to go a little bit deep so that we can understand each other.
Fursa ni wakati ambayo mtu ako ndani lakini mwenyewe anaipuuzia.
An opportunity is a time in which you are in, but you don't know.
Wakati ambao wengine wako wanalilia
When other people are asking for the same time to be like you, but you are in that time and you are neglecting it.
wakuwe kama wewe, lakini wewe unaipuuzia. Amen, amen.
Amen.
Fursa ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa maisha yako.
An opportunity, it is the year that God has accepted for your life.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
The accepted year of the Lord.
Kuna mambo mengi ambayo watu wanayapitia, wanapima kufanya jambo hili, wanajitahidi kuingia katika mambo kama na haya, lakini mwaka wa Bwana kwa uliokubaliwa
There are many things which people go through. They try to do this, they try to do that, but the year which God has accepted hasn't come.
haujafika bado. Ndio maana mwana wa Sinai tambua vema kuchukua fursa.
That's why the children of Sinai understand how to take fully an opportunity.
Fursa ni majibu ya maombi ambayo mtu alikuwa anaililia kwa miaka mingi.
An opportunity, they are answers of the prayers you have been asking for all the years.
Utakuwa unaenda mbele za Bwana, unamwambia Baba, nahitaji nipate fursa na mimi, nahitaji na mimi nione mlango.
You can go before God and you tell Father, I need an opportunity. I want to see an opening door.
Lakini wakati yale majibu yanakuja, ni kama aliyepokea majibu ajui kama majibu amefikaka.
But when those answers come, it's like the one who received them doesn't know if the answers are already there.
Amen, amen.
Amen.
Fursa ni mwanya inaweza kufunguka kwa maisha yako,
It is an opening which can come into your life.
na kama ukihesite kuiravira ama kuisaisir ile fursa,
And if you hesitate to capture it up,
utabakia mtu wa kawaida, mpendwa.
you will remain a common person.
Amen, amen.
Amen.
Fursa naweza nikaidefinire tena hivi, ni kama vile ekipe ya football
An opportunity, I can say it like, it is like a football team.
wamecheza 90 minute tayari
And you play 90 minutes already.
na kuna baki minute moja ya kuongeza, akisha wanapatia penalty.
And there is one additional minute. And you are given a penalty.
Kama ile opportunity ya kupiga ile penalty
And if you are given that opportunity,
Tambua kama taifa lote liko nyuma yako.
Understand that the whole nation, the whole team fans are behind you.
Ni lazima wachunguze ni nani ambaye ataweza pia kupiga ile.
They have to seek out who can take this opportunity rightfully.
Maana wakimtia mteketeke pale
Because if you just point anyone, you can lose the opportunity.
watapoteza. Amen, amen. Ni lazima wachunguze mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua ile opportunity.
Amen. They have to look at somebody who can take nicely the opportunity.
Mpendwa katika Kristo, fursa haizoei kurudia mara mingi.
Beloved in Christ, an opportunity doesn't come always.
Ni watu wengi wenye wamechezea fursa, ni watu wengi ambao wamepata maconnection wakasema tu kwanza niache wengine waende, nitasikilizia baadaye.
Many people are playing the opportunity. Many people find connections. They say, let others go first, and I'll sit later.
Fursa inaweza kutokea katika maisha yako
An opportunity can come in your life,
kwa hali yako ya kupuuzia puuzia, utajikutana unakuwaka ule ule.
but because of ignorance, you can find yourself remaining the same person.
Amen, amen.
Amen.
Kama tuko pamoja, pepea Bwana.
If we are together, can you wave your hands?
Haleluya.
Amen.
Tambua vema jinsi gani ya kutumia fursa.
Understand how to take rightfully an opportunity.
Fursa inaweza kupeleka mbali.
An opportunity can take you far.
Kama ukikuwa mtu mwenye uko na wepesi zaidi,
If you are very light and quick,
utajikutana umepokea fursa na utajikutana unakuwa pazuri zaidi.
you can catch up with an opportunity and you can be at a better place.
Mumaisha amukuwaki mafanikio, lakini maisha mnakuwaka fursa ya mafanikio.
In life, there is no success. But in life, there are opportunities of success.
Sasa ukichezea maisha kweli itacheza na wewe.
Now if you play with life, really, really life will play with you.
Kama unakamata maisha ni kitu kawaida,
If you take life as a simple thing, you'll be a simple person.
utakuwa mtu wa kawaida. Mu maisha mnakuwa fursa.
In life, there are opportunities.
Kuna wakati ambao vitu vinakamata, kuna wakati vitu vinaitika, kuna wakati hata afya yako inaitika.
There are times that things work for you. There are times that things say yes. Even your health itself say yes.
Ukishindwa kutumia fursa,
If you don't take that opportunity,
kuna siku utakosa hata nguvu ya kutia ile nguo yako ya kiana.
there is even a day that you cannot even wear your nice dress.
Fursa imetokea kwa maisha yako, lakini mpendo umeichezea.
If there is an opportunity, but you are playing with it.
Amen, amen.
Amen.
Fursa itakubeba mbali kama ukitambua fursa ni nini kwa maisha yako.
An opportunity will take you far. If you understand what is it to say an opportunity.
Amen, amen.
Amen.
Ukitaka kwenda kumuuliza
If you want to go and ask
Musa habari ya Farao,
Moses about Pharaoh,
Musa atakwambia Farao ni mtu mbaya.
Moses will tell you that Pharaoh is a bad guy.
Musa atakwambia kama Farao ni mtu wa roho ngumu sana.
Moses will tell you that Pharaoh is a person with a hard heart.
Lakini ukienda muuliza Yusufu,
But if you ask Joseph,
atakwambia kama Farao ni fursa kwangu mimi ya elevation, maana nilikuwa mtu wa chini, lakini Farao akanifanya kuwa ministry.
he will tell you that Pharaoh, it was an opportunity of elevation. Because I was a lowly person. But Pharaoh made me a prime minister.
Amen, amen.
Amen.
Usiwatoe watu wa maana karibu yako
Don't cast important person away from you
kwa sababu ya maneno ya watu.
because of people's words.
Amen.
Amen.
Utakutana mtu anaacha mtu wa maana kwa maisha yake, mtu ambaye ana opportunity kwa maisha yako,
You can see somebody, you are leaving an important person in your life. Someone who has opportunities in your life.
unamuacha kwa ajili ya maneno ya watu.
You leave that person because of what people say.
Unakosa ufunuo ya kuwa
You have no revelation that
mtu hawezi akapendwa na watu wote.
you can't be loved by everyone.
Huyu anaweza kuwa adui yangu, lakini kumbe ni fursa kwa maisha yako.
This one can be my enemy, but it can be an opportunity to someone.
Lakini wewe unajikamata tu, bali niambiaka huyu anakuwa mchawi.
But you just take yourself. They said this one is a witch.
Kumbe ule ndugu ni maneno, lakini ukiingia ndani sio uchawi.
But that person, those are words, but if you go inside, they are not witch.
Unajitoa karibu ya mtu yule,
You can distance yourself from that person.
fursa ya maisha yako unaichezea.
And an opportunity in your life, you play with it.
Tunaona huko tu mtu wa kila mara wa kawaida.
Every day you're just the same person.
Tunaona wengine wanaingia katika biashara wanafanyikiwa, lakini wengine wakakuzunguka wakwambia ule ndugu mwenye uko ndani ya biashara
Some people go into business and they make it. But people that are around you, they say the person you want to do business with is not the right person.
sio mtu mzuri. Unataka kwenda kwa Exauce, yeah, kufanya biashara kisha atakugeuka.
You want to go to Exauce. If you do business with him tomorrow, he will change against you.
Wanakutia maneno kusalia kama watu wote wanaotarajia wewe ufanyikiwe.
You think that everyone wants you to be Successful.
Sio kila mtu ndio mwenye atapenda mafanikio yako.
It is not everyone who wants your success.
Utapanga kufanya mpango fulani, unaenda ambia jirani, hehe, unasikia kesho kesho nani tukaenda vileta vile vile ulikuwa mwambie.
You can plan to do this, and you go and tell your neighbor. And you think that tomorrow they will go and buy the same article you wanted to sell.
Sasa umewatoa watu wanaokuwa na fursa kwa maisha yako,
You separate yourself with people that give you an opportunity.
unaenda kujitilia watu ambao wanataka ukue chini.
And you go to attach yourself to people that are pushing you down.
Mudunia leo watu wanapenda kuoneana, wapendwa.
In today's world, people want to sit on top of others.
Watu wengine wapendaki, wengine wapande.
People don't want others to go up.
Sasa watakuona kuna mtu mwenye anaweza kufikisha mbali kesho,
If they see that this person can take you far tomorrow,
manaleta maneno,
and they bring negative words.
na watakapoleta hiyo maneno watakutoa upoteze fursa ambayo utaijutia maisha mazima.
And when they bring those words, they will make you lose an opportunity which you will regret for the rest of your life.
Amen, amen.
Amen.
Wakati Yusufu anapata fursa ya kwenda tafsiri ndoto mbele ya mfalme,
When Joseph got an opportunity to go and interpret a dream before the king, he understood that where I am going, if I mistake, if I lose this opportunity, my life is the prison.
alitambua ya kuwa hapa kwenye mie naenda, nikifanya error, nikipoteza hapa, maisha yangu ni gerezani. Lakini ndugu Yusufu akatumia fursa vizuri,
But Joseph, he used the opportunity rightfully.
na ile fursa alipoitumia vizuri,
And when he used that opportunity,
amekuwa mkubwa, akawa minister katika nchi ya ugeni,
he became great. He became a minister in a foreign country.
hata taifa yake ikafaidika.
And his nation was got a gain, got a benefit.
Ndio maana ukiona mtu wa kuchezea fursa maisha,
That's why if you see people joking with opportunity in life, don't bring those people close to you.
usimsogeze karibu yako, atakuambukiza na wewe kuwa na tabia za kupoteza poteza kila siku.
They will give you the same opportunity, the same spirit of losing opportunities.
Uko na mpango fulani juu ya maisha,
You have a certain program for your life,
anawaambia ndugu, nilikuwa fikiria nitembelee mji wa Joburg,
and you go to tell them and say, I was thinking of visiting Joburg
nende niangalie ni aina ya biashara gani inaweza fanya.
and see what kind of business I can do.
Na yasi tu mtu akamwambia,
And they tell you,
kawenjo wa kwanza, kawenjo wa kwanza kufanya biashara itakushinda kesho.
are you the first person? Are you the first person to do business? Yeah, you will fail, I'm telling you.
Sasa ulikuwa unaanza ingia kwa opportunity ya kuingia kwa mlango wa biashara
You were thinking of opening a door for business
ili kesho Mungu akupromouvoir,
so that tomorrow God may promote you.
lakini ukajiingiza katika vitu vyenye haviko ya maana.
But you are associated with the wrong person.
Unakutana unapima hiki, unapima hiki, kinakatala.
You are trying this, you are trying that, but things are not working out.
Tumieni fursa vizuri.
Use rightfully an opportunity.
Ukiangalia kwa mwaka wa 2020 ni mwaka yenye wengine wanasema ni mwaka mbaya wa vita sana,
If you look in 2020, people say that it's a year of war, a bad year.
lakini mimi kwa neema ya Mungu na kwa pumzi ambayo Mungu amenipa,
But by the grace of God, but for the grace and breath which God has given me, I can't say that this year was too hard.
siwezi nikasema kama ni mwaka mgumu. Ni mwaka ambao ulikuja ili utufundishe ili tupate kuingia katika maopportunity za maisha yetu.
This year has come to teach us so that we can take opportunities in our life.
Yawezekana maisha yako ya maombi ilikuwa ya ovyo sana.
Maybe your prayer life was very down.
Yawezekana ulikuwa mtu tu wa hivi hivi mbele za Mungu.
Maybe you were just living just like that before God.
Lakini wakati dalili zile zinatokea, hata imani yako inapanda ngazi.
But when you see this thing in 2020, even your faith have gone to another level.
Usichezee opportunity mpendwa.
Don't just joke with an opportunity.
Hata coronavirus ni opportunity kwetu si wa Kristo.
Even coronavirus is an opportunity.
Haiwezi katuzuru sisi.
It cannot disturb us.
Amen, amen.
Amen.
Tumia fursa vizuri.
Use an opportunity rightfully.
Unaposoma kitabu cha Yohana, Yohana 5, pale kwenye kisima cha Bethsaida,
If you read John, verse 5, at the pool of Bethesda, when I look carefully, there was no healing,
ninapotazama vizuri pale hakukuwa uponyaji, lakini kulikuwa fursa ya uponyaji.
but there was an opportunity of healing.
Kuna ndugu huyu ambaye alikuwa akiteseka kwa miaka mingi hapo pale,
There is a brother who was suffering for a long time around there.
kisha anavyoeleza,
And the way he's narrating his story,
maji yanapochemka,
when the water is stirred up, when the angel comes down,
malaika akija, niko na kujikutana na kuwa tena wa mwisho.
I find myself left out.
Kwenye kisima cha Bethsaida kulikuwa fursa ya uponyaji.
At the pool of Bethesda, there was an opportunity of getting healed.
Ni wale ambao wanajua kutumia fursa vizuri ndio wale wataingia ndani na wanapokea leo yao.
But those who use the opportunity rightfully are the one who got healed inside.
Hapa kwenye Sinai hapa
Now in Sinai,
Hakuna uponyaji, lakini kuna fursa ya uponyaji.
There is no healing. But there is an opportunity of healing.
Ukitaka kujitia mba kwanza,
If you want to put yourself among the first one, you will be blessed.
utabarikiwa. Hakuna kujifanya mtu wa hivyo hivyo.
But if you make yourself just that,
Wanapokuambia nenda kanisani, unajifanya kama vile usikii.
when they tell you go to church, you think you make yourself as if you are a deaf person.
Hakuna mtu wa special hapa chini ya jua.
There is no one who much special under this.
Amen.
Amen.
Usijifanye wa special.
Don't make yourself special.
Tunavyovivaa hivi kama mwili
What we are wearing, the body we have,
ni vya bure sana.
are very nothing.
Ukitaka kuvikamata kama vya thamani sana kuliko yule aliyekuumba.
If you want to take it very special than your creator, remember that you came from the dark.
Kumbuka kama wewe ni mavumbi. Sasa wanapokuambia nenda mbele ya uso wa Mungu,
When they tell you go before the face of God
uone kama ile fursa itakuangukia,
and see if you can have an opportunity,
utaona mtu ambaye mwenyewe yeye peke ni mahitaji.
you see that a person himself is a needy.
Yeye ndio problem yeye peke.
He doesn't have a problem. He himself or herself is the problem.
Anafika na jikaza, anasema vitawashinda.
When they're going to say they will not make it, who told you that they won't make it?
Nani alikuambia vitawashinda? Ni kazi ya Mungu, sio yangu mpendwa.
It is the work of God, it's not our work.
Tumieni fursa vizuri.
Use an opportunity, right?
Ukikuwa mtu wa kucheza na fursa mpendwa, na kuambia utakuwa mtu wa vile vile tu.
You were playing with opportunity. You remain the same.
Ayubu anasema
Job says,
maisha ya mwanadamu
a life of a person
ni mafupi
is very short and they are full of chaos.
tena yanajaa taabu. Sasa unapokamata hii maisha tunayoishi ni maisha ambayo yanazungukwa na maopportunity.
Now, if you take the life we are living, is a life which is surrounded by opportunity.
Yawezekana kwa sema opportunity sijaeleweka vizuri.
When I say opportunity, maybe you haven't understood.
Amen, amen. Kukua na barabara hapa
To have a road in front of the church,
ya kuelekea katika miji mbalimbali, barabara
which is going to different towns and cities, it is an opportunity.
ni opportunity. Kuna wengine ambao wanakaa katika mingine
There are people who are living in some villages.
wanavuna biashara binawaozea eko.
They are reaping, and there is no way to take their harvest.
Lakini kama umepata barabara ya mzuri, umepata shule karibu yako, ni maopportunity zile.
But if there is a nice road in front of you, and there is a school close to you, those are opportunities.
Kama kuna huduma kanisani, ni opportunity.
If there is a ministry in the church, it is an opportunity.
Sasa kama unaichezea mpendwa, nitakuona kama uko mtu wa kawaida sana.
If you are playing with that, my I see yourself as a very simple person.
Ndio kama uko unajipandisha mungazi zenye huyafikaka.
You are taking yourself to levels that you haven't reached.
Kumbuka Yesu anasema ajiinuae Bwana atamshusha.
And remember, Jesus said, he who lifts himself up, God will bring him down.
Sasa kama hutaki kusaisir maopportunity, utaomba miaka, utasema Baba nikumbuke.
If you don't want to catch up opportunities, you pray for years. You say, Father, remember me.
Atakwambia nilikumbuka tariki fulani,
And he said to you, I remembered you that date which had passed.
nilipowagusa wengine kwa Sinai kwa tariki ya leo,
When I touched you in people in Sinai at that day, I were not there.
nilikutana ukukua. Hautasaisir opportunity ukikuwa nyumba.
You cannot take opportunity home.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa kijana
To be a young person, a youth, is an opportunity.
ni opportunity. Kuwa célibataire ni opportunity.
To be a single is an opportunity.
Kuwa kijana wa upako na ama dada wa upako ama kaka wa upako
To be a youth with anointing, with that daughter, that girl, that boy with anointing, it's an opportunity.
ni opportunity. Hata kuwa na pumuzi ambayo tunayopumua saa hizi
And having the breath of life, it's an opportunity.
ni opportunity. Inaweza ikaenda saa yoyote na unaanza jilaumia, ningelijua.
Maybe at any time, you can blame yourself and say, if I knew,
Kwa tumetoka sasa, ningelijua ndio mtoto wa mwisho.
if I knew.
Opportunity inaonekana kwa maisha yako, lakini wewe unajikamata kamata tu, unajilealea tu.
An opportunity is in your life, but you are just there, ignoring, carrying up your hands.
Kuna watu wanaotamani miaka yako wewe,
There are people who wish to have your years.
wanamlilia Mungu, Baba nifanye kijana wa miaka 20 basi,
Can I be even of 20 years? I would have done this.
lakini muda umekwenda kwao.
But the time is running out.
Lakini wewe mwenyewe una ile miaka uko unaichezea, unakuwa tu wa kupita pita tu.
But you have those years, and you are playing with it. You are just passing on and off.
Kijana wa upako,
A youth with anointing.
unacheza na upako.
You are joking with that anointing.
Amen, amen.
Amen.
Jitahidini sana wapendwa kuchukua fursa.
Try your best, beloved, and take the opportunity.
Katika Waefeso 5:16 maandiko yanasema,
In Ephesians 5 verse 6, the Bible says,
msienende kama watu wasiokuwa na hekima,
don't go as people who have no wisdom,
lakini mtambue kukomboa muda.
but understand to save time.
Shida sio kuwa na muda,
The problem is not time.
Lakini shida ni kutumia muda.
The problem is how to use the time.
Unakutana muda wako wote uko unapita pita tu.
All your time you are just passing, you are going up and down.
Wakati wa kupanga maisha yako ya kesho,
With the time of making up your tomorrow's life,
uko naangalia angalia kama ni TV.
you are just watching TV.
Uko naenda mkioo mara 7.
You are going before your mirror 7 times.
Hey, tutakula urembo wako.
Are we going to eat your beauty?
Amen, amen.
Amen.
Kijana,
Youth,
tumieni muda vizuri.
use nicely the opportunity.
Wa baba na wa mama, tujifunze kutumia muda.
Mothers and fathers, use up your time.
Fursa ni kitu ambacho kinachanganya watu wengi kwa dunia ya leo.
An opportunity confuses many people today.
Watu wengi wanajifanya kama wanajua sana.
Many people do as if they know too much.
Naelewa kama hawakuelewa kusezile fursa.
And I understand that they don't understand how to catch up with an opportunity.
Kuna mtu ambaye unaweza ukamwona leo
There are times there are people that you can see today, you neglect them.
unamdharau, kumbe ni fursa yako ya kesho.
But that person is an opportunity for you.
Kumbe ule mtu ni mlango wa elevation yako.
That person is a door to your elevation.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Bwana kama tuko hapa.
Can somebody wave unto God if you are here?
Naona kama labda niko na challenge mtu.
Maybe I'm challenging somebody.
Lakini nakwambia kama nikuletea habari njema mpendwa.
But I'm bringing you good news.
Ni habari ya Yesu Kristo.
It's the good news of Jesus.
Kama vile muamini utambue kusaisir opportunity.
You have to know how to use an opportunity.
Maana maandiko yanasema hatutakuwa wa mwisho lakini wa kwanza.
Because the scripture says, we cannot be the last but the first.
Hatutakuwa mikia lakini tutakuwa vichwa.
We cannot be tails but you're going to be heads.
Tambua kusaisir opportunity.
You have to know how to catch up an opportunity.
Israeli hadi sasa wanasubiria kama Bwana atakuja kwao.
Israel, up to date, they are waiting that the Messiah is still going to come.
Lakini Bwana amekuja kwao wakamkataa.
But he came, they rejected him.
Amen, amen.
Amen.
Opportunity inaweza kuja kwako leo.
An opportunity can come today,
Unaichezea dada ama kaka ama mama.
and you play with it, my brother, my sister.
Na hiyo ipo siku utajutia kuona hizi siku.
I know there is a day you will regret.
Utaona wale ambao mmekomaa nao
And you see the people that you grew up with, they have gone too far.
waisha songa mbele. Unawazidia hata miaka.
You can be even older than them.
Kwa kuwa wamefanikiwa katika maisha,
But because they are successful,
unaanza waita jambo mheshimiwa.
you can be calling honorable.
Unaanza shuka shuka kwa sababu umechezea fursa.
Because you played with your own opportunity.
Ukichezea fursa mpendwa, utaishia pabaya.
If you play with your opportunity, you end up at the wrong place.
Malkia Vashti
The Queen Vashti,
amechezea akatoka katika ndoa yake.
she played and she left her own house.
Lakini dada Esther akatambua kama urembo wake
But Sister Esther, she understood that her beauty and her virginity
na ubikira wake ni opportunity inayokuwa premiere dame.
is an opportunity to be the first wife.
Ndio maana ukiona watu wako wanachezea fursa,
That's why when you see people playing with the opportunity, understand that
elewa kama kuna kitu ambacho sio sawa kwa maisha yao.
there is something which is wrong in their lives.
Mahali ambapo tumesoma katika Mwanzo 24, maandiko yanasema Ibrahimu mzee wa miaka mingi
Where we just read in Genesis 24, the Bible says, Abraham, the man of many years,
akamuita mtumishi wake.
he called his servant.
Alipomuita mtumishi wake akamwambia, mtumishi Eliezeri,
When he called him, he said unto him, Eliezer,
tia mkono wako kwenye paja langu
put your hand under my thigh
ili nipate kukuapia mbele za Mwenyezi Mungu
and swear unto me before the Lord
ya kwamba hautamchukulia mwanangu mwanamke katika Wakanani ambao tunaokaa nao hapa, lakini urudie kwetu ambapo tumetoka,
that you will not take to my son a daughter from the Canaanite, but you go back unto my country
ndipo kule utakapomchukulia mwanamke.
and find a woman for him.
Ninapoelewa vizuri, naona ya kwamba
If I read carefully, I understand that
ndugu Isaka
Brother Isaac,
alikuwa ashakuwa na umri ya kuinukia. Alikuwa ashakuwa na umri ya kuinukia.
he was already of age.
Lakini ninapotizama, kwa nini ndugu Isaka akutumia fursa vizuri?
But when I look, why didn't he use that opportunity?
Sorry kidogo narudia. Kwa nini Isaka akwenda kumchumbia
Well, let me go back. Why Isaac didn't go and fiancé or didn't go and find a woman for himself
mke wake kwa miaka ya 20 ama 25?
at the age of 20 or 25?
Lakini kwa Israeli maandiko yanasema kama umri wa kuonyesha kama mtu ashakomala
But in Israel, the Bible Is that for someone to be known as a grown-up is 30 years and above.
ni 30 au-delà. Ili mtu aanze kufanya ministeri inabidi mtu akuwe na miaka 30 au-delà.
So that you can start your ministry, you must be at the age of 30 going upward.
Lakini ndugu Ibrahimu
But our brother Abraham,
akafanya agano, akafanya ombi na ndugu Eliezeri
they made a covenant with Eliezer, his servant,
ya kuwa Eliezeri aende kumtafutia Isaka mwanamke.
that he should go and find a woman for Isaac.
Nikajiuliza kwa nini Isaka kwenda mwenyewe kutongoza
Why didn't Isaac go himself and propose?
kama vile vijana wa leo tunavyofanya.
As the youth of today we are used to do.
Ibrahimu alielewa ya kuwa kwa miaka ya chini ya 30
Abraham understood. At the age of under 30,
Isaka anaweza kupenda ndio,
Isaac can love, yes, but
lakini kukomaa ama kuchunga ile uhusiano.
how to keep the relationship, being grown up.
Amen, amen.
Amen.
Siamini kama ndoa ni matokeo ya mapenzi, hapana.
I don't believe that marriage is the result of love.
Lakini naamini kama ndoa ni matokeo ya watu waliokomaa.
I believe that love is the result of people that are grown up.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona mtu anajiingiza katika ile darasa na kichwa kiakuwa sawa,
When people enter into that class and their head are not straight up,
watumishi watapata kazi sana.
pastors will have job to do.
Amen, amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo watu kuvipatia watoto.
There are big things that you cannot give to children.
Upako sio ya watoto.
Anointing is not for children.
Ndoa sio ya watoto.
Marriage is not for children.
Kusherere la sio ya maana,
To manage a good relationship is not for children.
sio ya watoto. Maandiko yananiambia ya kuwa ndugu Eliezeri akakubaliana na baba Ibrahimu ya kuwa kama ataenda kule kwao kumtafutia Isaka mwanamke.
The scripture tells me that Brother Eliezer agreed with Abraham. He will go there and find a woman for Isaac.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema ya kuwa akachukua ngamia 10,
The scripture says that he took 10 camels
akamata na mali, dhahabu, fedha na vitu vingi, akatia juu ya zile ngamia na kaelekea mahali ambapo alienda kumtafuta mke wa Isaka.
and he took gold, silver, and some other stuff and put them on top of the camel. And he went as he was instructed to find a house, a wife for Isaac.
Ndugu Isaka anaingia katika relation ya ndoa bila fiançailles.
Isaac got into marriage without having a time of courtesy.
Amen, amen.
Amen.
Opportunity ikiwa kwa maisha yako, kuna wenye wako wanafanya miezi 7, miaka 7 ili wapate kulunga.
If an opportunity comes, there are people who are having 7 months, up to even 7 years, they're just fiancés.
Kuna mtu ambaye anaweza kupata mchumba leo
But there are people who can find a woman today, and in the evening they are ready to marry them
na jioni ndoa inafanyika, kwa sababu hakujua vyema kuchukua ile fursa.
because they didn't want to waste the opportunity.
Amen, amen.
Amen.
Na Eliezeri alipoelekea kule Nahori,
And when Eliezer was in Nahor, amen,
amen, akafika nje ya mji.
he was at the outside of the city.
Maandiko yananiambia kama akapigisha ngamia magoti
And he made the camels to kneel down.
na akafika mahali pale akachunguza kwenye kisima,
And it was close to a well of water.
akasema mimi mwenyewe siwezi nikaweza hii mission.
And he said, I can't manage, I can't do this mission.
Mission natafuta mwanamke ambaye sijui ni wa aina gani.
To go and find a woman whom I don't know how she looked like.
Mission natafuta mwanamke wa mtu fulani, si wangu hata mimi.
And the woman is not even mine, but someone's wife.
Akafika mahali pale akasema, acha nifanye maombi.
And when he was there, he said, let me make a prayer.
Bwana Mungu, nakuwa mahali hapa, kamilisha njia zangu.
My God, I am here. Fulfill the journey that I've had.
Mpango ambao umenitoa kule kwa baba Ibrahimu
The journey that made me leave Abraham may be fulfilled here.
ukamilishe. Lakini akatia pale na kakazi kadogo,
And he put some few conditions.
akasema mwanamke ambaye nitakayemuomba maji,
And he said, a woman, a damsel that I'll ask her for water, she will give me the water.
akisha ananipatia maji, akisha ananiambia na ngamia zako nitakunywisha,
And she said, and if she said that I will even give a drink to your camel.
ndiye atakuwa mwanamke wa Isaka.
That's the woman I will take to my Lord Isaac.
Amen, amen.
Amen.
Ukitizama wadada wa leo,
If you see at the today's daughters, girls,
watu wengi hupoteza fursa kama na hivyo,
people lose opportunity just like that.
hata kwa wakubwa na kwa wadogo, watu hupoteza fursa kama na vile.
Even older and young ones. People lose opportunities just
Maana fursa inakuja katika sura ya kazi.
because an opportunity comes as a job.
Fursa haitakuja tu kisha unaona ifikia hebu.
It will not just come and you just go.
Kuna mpango ambao umetiwa pale, kuna condition ambayo iko pale.
There is a program which is there. There is a condition which is there.
Inabidi ule ambaye
So it must
Ule ambaye ataninywesha maji mimi na kunywesha ngamia
The one who must give me water and give a camel drink,
ndiye ambaye
she is the one
atapokea ile fursa
who will have that opportunity
ya kuingia katika ndoa bila fiancé.
to enter into the marriage without having a time of courtesy.
Ikuwe wanawake wa siku za leo ama wadada wa leo waone tate tu anakuja
The woman of today or the sisters of today, you just see an old woman coming
au kwenye mtoni,
or at the river,
mzee kabisa, mzee kongwe.
an old person.
Maana maandiko yanasema kama Eliezeri alikuwa mkubwa katika watumishi wote wa Abrahamu.
But the Bible said that Eliezer was the oldest servant in all Abraham's servants.
Sasa mzee ako pale kwenye kisima cha maji, anakuambia dada, nipe maji ya kunywa.
And he was there at the close of the water and said, "You sister, can you please give me water to drink?"
Unampatia maji.
You give him water.
Je, unaweza ukanywesha na ngamia?
Can you give my camels water?
Mama, ulikuya tu ae.
Yes. How come? How can you tell me to do that?
Nikupatie maji ya kunywa na nikunywishe ngamia.
I gave you water. Then I have to give you camels water as well.
Na ngamia moja inakunywa 200 litre.
And one camel can even drink 200 liters.
Sidhani kama wadada waleo wanaozaravile ile fursa.
I don't think if the sisters of today can catch up.
Hata kupatia tu maji itakuwa shida.
Even giving that water to that old man will be a problem.
Maana maandiko yanasema dada
Because the scripture says, the woman who loves, the sister Rebecca,
Rebeka alikuwa mzuri, mrembo, tena bikira.
she was very beautiful. And she was a virgin.
Na maandiko yanasema kama alikuwa hajamjua mume.
And the Bible says she never knew a man before.
Angalia comportement ya dada ambaye ni mrembo kwanza.
Look at the behavior of the beautiful woman.
Dada ambaye anajua kama sina mashaka na mimi,
She knows that I don't doubt myself.
mimi ni wa kiana.
I am beautiful.
Akisha tate tu anakuya
And just see an old man.
ako kwenye fimbo yake,
And he is walking on a stick.
dada nisaidie maji ya kunywa.
Give me water to drink.
Kwanza kisha atamwangalia yule dada, atamwangalia na anammaliza yeye wote, atamshusha na anampandisha.
The way the sisters of today can look at that man, he just look at you and finish you. From toes to the top.
Amen, amen.
Amen.
Watu hupoteza fursa kwa kujivika viburi ambavyo havina maana.
People lose opportunity for wearing the kind of pride which is meaningless.
Watu hupoteza destiny ya maisha yao
People lose their destiny direction
kwa kujiimbia venye havikuwaki.
just because of bringing unto yourself what you don't have.
Maandiko yananiambia wakati Eliezeri alimaliza kufanya ile ombi,
The scripture tells me, when Eliezer finished to make the request,
alipomaliza kusema ya kuwa mwanamke ambaye ataninywesha mimi maji na yule ambaye atakayenywesha hizi ngamia ni yule ambaye atakuwa mke wa Isaka.
after I finished saying, the woman who give me water and give water to the camels, she is the one who is going to be the wife of Isaac.
Maandiko yanasema alikuwa hajamaliza hata kuisema moyoni mwake,
The Bible says, before he finished making that prayer in his heart,
kukatokea dada mwenye kujua kuchukua fursa,
there came a sister who knew how to take an opportunity.
dada wa kiana na makalite zote na mnyenyekevu.
Beautiful with all the good qualities.
Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu, maandiko yakasema aseme dada Rebeka alikuja na unyenyekevu wote, akafika kwenye kisima cha maji, akashota maji yake, akatia kwenye kichwa, akaanza enda.
When I was reading my Bible, the scripture says that Sister Rebecca came. She came unto the well of water and she fetched the water and she was going.
Amen.
Amen.
Na alipokuwa anaanza enda, maandiko yanasema kama Eliezer akamkimbilia, akamwambia, dada, nipe maji ya kunywa.
When she was going, Eliezer ran unto her and said, "Sister, give me water to drink."
Dada mrembo na mpole, dada wa Yesu ambao tunawaita walokole,
Beautiful and humble. Whom we call saved sisters.
akashusha mtungi wake taratibu,
She put a jug down and she gave her what she gave him.
akampatia maji ya kunywa na akamwambia,
And she said unto him,
na ngamia zako nitazinywesha.
"Even your camels, I will give them water."
Hata Eliezeri aliyepewa ile mission kwenda kumtafuta yule mwanamke,
Even Eliezer was given the mission,
akaingia mubaridi, klima ikabadilika.
and the climate changed to him.
Maana unapopata mtu ambaye ni wa kalite zako,
Because if you find someone of your quality,
muda fulani maneno inaisha.
sometimes you are speechless.
Unaona watu wanalia, wala mtu ashindwe ya kusema.
You see people cry. They are speechless.
Eliezeri akaikala kimya, hapo angalia si dada kwa maturu.
And Eliezer was looking at the way she was making round.
Angalia kazi ya kunywesha ngamia.
Look at the work of giving camels water.
Ngamia inakunywa maji sana.
Camels drink a lot of water.
Kama ungekuwa dada mwingine wa mwingine fulani, sitasema.
If you were from that country, I won't mention.
Usiseme kama ilikusema wewe.
You don't that I can say they were talking of me.
Yawezekana ungenywesha ngamia ya kwanza, kwa ya pili unasema baba najichokea yangu.
You can just feed one camel, and you go to the old man, I am tired.
Maraba hii kuandikisha tabia inapitisha kipimo hii.
Even if they say, I want to show my character, but this is too much.
Lakini dada Rebeka na uzuri wake hakuwa mbaya, hapana.
But Sister Rebecca, the Bible says she was beautiful.
Wakiana anaweza condition.
She was beautiful with all the conditions.
Wakiniambia basi nimshindikize sasa, si kiongozi kizao mtu.
If they tell me that I should accompany her, I will feel even there is more anointing.
Nafika nasikia na upako inaongezeka. Naanza kusema hata kwa lugha.
And I can speak even in tongues.
Lakini pamoja na vile vyote na uzuri wake akajinyenyekeza.
But with all that kind of beauty she had, she humbled herself.
Ngamia ya kwanza hadi ya mwisho.
First camel, up to the last one.
Sasa mzee Eliezeri aliyepewa kazi
Then Eliezer, the old man, who was given the task,
akaikaa kimya akichunguza.
he was quiet and he was analyzing.
Maandiko yanaambia kwamba Eliezeri alikaa kimya,
The Bible said that Eliezer was very quiet.
hakutaka kukuwa presence sema sasa wewe ndio mke wa Isaka.
And he was not rushed to say, you are the one.
Alipana muda
He just let a time lapse
ili aone kama Samuel ile tabia ya Rebeka ni ya kujifanyisha.
to see if maybe Rebecca was pretending doing all those things.
Akaangalia, kuna mchunguza na mwangalia.
And then the man was looking at her closely.
Akisha
And after that,
akaenda akamwambia,
he went and said unto her,
huu binti wa nani?
whose daughter are you?
Kwenyu ni wapi?
Where do you stay?
Na kaandaa mambo yake, pete akaiandaa kila kitu.
And he arranged everything, the ring, the gift, and everything.
Dada ambaye amepewa neema na Yesu ndani mwake,
The woman who is graced with Jesus in her, even the way she speaks is attracting.
hata usemi wake unavutia watu. Wanamuuliza, uko binti wa nani?
They say, whose daughter are you?
Dada wa leo umshawisha njiani,
The sisters of today. If you stop her and ask who is your father,
uko binti wa nani? Ujiheshimie.
respect yourself.
Tena wana ujasiri ya kutoa maneno.
And they are bold to utter words.
Kumbuka Eliezeri ni tate,
But remember, Eliezer is an old man.
lakini ni tate ambaye ni envelope ya Isaka.
But that old man was the envelope of Isaac.
Rebeka ako natumika, ananiona mzee ndio mwenye ako pale.
When Rebecca was looking at the old man, but inside that old man there was a young man lying down.
Kumbe muule mzee mko kiana handsome, anafichwa ndani.
There was a handsome man in that inside of that old man.
Akamwambia, mimi ni binti wa Naori,
And he said, I'm the daughter of Nahor.
binti wa Milka.
And I am the daughter of Milcah.
Amen.
Amen.
Kwetu kuna nyumba na kuna malisho mengi.
And there is a house. And we have many sheep to feed.
Akadetaye yote.
And she gave the description.
Amen, amen.
Amen.
Hata dada akasaisir opportunity ambayo wengine wadada walichezea.
And she took the opportunity which other sisters were playing with.
Ndio maana kilicho chako kwa mwaka huu naenda kuitangaza kwa maisha yako katika jina la Yesu.
That's why what belongs to you this year, I declare it in your life in the name of Jesus.
Iliyo opportunity kwa maisha yako,
What is the opportunity in your life?
haijalishi maneno ya watu, haijalishi watakusema nini, haijalishi watasema anajipendekeza.
No matter the word of people, no matter how they speak against you, no matter even they say they are making themselves pass,
Na Mungu akupatie Rebeka ukuitika vyako
may God give you a Rebecca who accept your things without conditions.
bila makondisio. Amen.
Amen.
Acha tuone njia zinazoleta fursa.
Let us see ways that bring opportunity.
Yawezekana nishasema sana juu ya fursa,
Maybe I'm speaking too much about the word opportunity.
lakini fursa itakuja hayo maisha.
But how will an opportunity come in someone's life?
Amen.
Amen.
Ili fursa ije kwa maisha ya mtu, neno ya kwanza ni kutafuta.
For an opportunity to come in someone's life, the first thing is to seek for it.
Kutafuta.
Looking.
Mathayo 7:7.
Matthew 7:7.
Maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
The Bible says, ask, it will be given. Seek, and you will find. Knock, and it shall be opened.
Sasa usikuwe mtu tu wa kujibanabana, aseme itanikutana hapa hapa, mimi ni dada wa Mlupango,
Don't just hold up yourself. It will just come where I am. I am a sister of Beyond Gates.
sitokaki kwetu, ama mimi ni kaka ambaye najifanyaka mtakatifu sana kuliko watakatifu.
I don't leave our house. I am a brother. I am holier than everyone.
Unashindwa kufanya hatua ya kutafuta.
You have to make a step of seeking.
Kuna fursa zingine ili zije kwa maisha yako, fanya hatua ya kutafuta mpendwa.
There are some of the opportunities. You have to make a step of looking for them.
Utakuya mahali hapo, oh, baba shusha pesa.
You can say, Father, bring money.
Yeye aliandika kama tutakula kwa jasho.
He said that we are going to eat by ourselves.
Unataka aziangushe hapa kisha maneno yake yaonekane kama ya uongo.
So you want him to rain money and his word become a lie.
Jasho yako inahitajika.
Your sweat is needed.
Tafuteni wapendwa.
Look, seek for it.
Kuna fursa zingine ambazo zinakuja kwa maisha ya mtu,
There was some opportunity which came in someone's life.
inahitaji ufanye hatua.
They Want you to make a step.
Hata wadada.
Even sisters.
Niko na insist kwa wadada kuwa napenda nione kisi wadada wanakuwaka.
I want to see how
Na kwa kikirie nione kisi wadada wanakuwa naishi.
I am curious to see how sisters are living.
Utakuwa dada kujifungia fasi moya.
If you are that sister of behind gates,
Unajifungia mwenye hautokaki.
you are in your father's house 24/7.
Pita mpendwa.
Try to pass.
Vala bien.
Wear nice.
Pita tukuone.
And pass so that we can see you.
Yawezekana Eliezer mwenye ako nakuletea Isaka
Maybe the Eliezer who is bringing Isaac
ako nafasi ya rendezvous,
as a place of meeting, of
anakusubiria kwenye kisima,
maybe he's waiting for you at the well of water.
unajifungia kwako, hautaki kutoka debari, unabania kule kule.
But you are 24/7 behind. You don't want to leave Lodebar, you are just there.
Ya kwanza tafuta.
First of all, seek.
Ukitaka fursa ije kwako, tafuta mpendwa.
If you want an opportunity, seek an opportunity.
Amen, amen.
Amen.
Ya pili,
And secondly,
créer opportunité.
create opportunities.
Usikuwe mtu wa kujibanabana tu ama wa kungoja fursa ikuye.
Don't just fold up yourself and wait for opportunities to come.
Mara nyingine fursa inahitaji una créer.
Sometimes you have to create opportunities.
Sisi watu weusi ndio tunaenda kwa masomo juu tukie tupate kazi.
Black people, we go to work so that we can be employed.
Lakini mzungu akienda kwa kazi, aenda kwa masomo,
If white person go to school,
anasoma ili apate kufungua makazi na angaje wengine.
they go so that they can come and create business and engage others.
Jitahidi kucreate opportunity.
Try your best to create opportunity.
Ninapotizama katika Biblia, maandiko yanamzungumzia mwanamke anayetokwa na damu
And if you read in the Bible, the Bible says about the woman who was bleeding for 12 years.
kwa miaka 12. Maandiko yanasema kwamba ameteseka kwa waganga wengi, ametengwa na community,
The Bible says she was suffering to many physicians. And she was set apart from the community.
alionekana kama yeye ni aibu kwa society,
She was ashamed to the community.
lakini alicreate opportunity.
But she created an opportunity.
Maandiko inaandika kama kwamba alikia mwambia fanya hivi,
The scripture doesn't tell me that she was instructed to do something by someone.
lakini alijihubiria yeye peke, nikigusa pindo la vazi la Yesu
But she preached herself. If I go and touch the hem of his garment, it will stop bleeding.
damu yangu itakauka. Créer opportunité mpendwa, créer opportunité.
Create an opportunity. Create an opportunity.
Usibakie mtu wa kujibanabana uko serious sana.
Don't just sit down and very serious where you are.
Maandiko yanasema kuna wakati wa kila kitu chini ya jua.
The scripture says there is time for everything.
Sasa usikamate useriosity ama kutafuna meno kila mara, hapana.
Don't just be chewing your teeth every time.
Kila kitu kuna wakati wake.
Everything got its time.
Kuna wakati unakutana Exauce asemi.
There are times you can find Brother Exauce is very
Kuna wakati unakutana Exauce ako anacheka, mara unajiuliza
and sometimes you can find him laughing and say, hey, is it the one that I saw in the church?
ni yule ambaye nimekutana jana kanisani. Create opportunity.
Unda nafasi ya kupata fursa.
Jitahidi sana kuunda fursa kwa maisha yako.
Try your best and create opportunities.
Ya tatu inasema nini?
And the third says, I said the first thing, seek for an opportunity.
Nimesema ya kwanza ni kutafuta. Nimesema ya pili ni kucreate opportunity.
Secondly, create an opportunity.
Ya tatu, tambua kusaisir opportunity.
And thirdly, know how to use an opportunity.
Tambua kusaisir opportunity.
Know how to use an opportunity.
Watu wengi wanapata fursa, lakini ili wazirécupérer inakuwa mziki.
Many people get opportunity, but for them to use them, yeah, it's music.
Amen, amen.
Amen.
Daudi alikuwa akipelekea ndugu zake chakula,
David was taking food to his brethren, but David did not have problem with Goliath.
lakini Daudi hakuwa na problema na Goliati. Alipotusikia ya kuwa Goliati anatuma matusi kwa jina la Mungu,
When he heard that Goliath is insulting, is defying the God of Israel,
akarangua komba,
and he was the wholesale of the battle.
akarangua opportunité
He bought all the battle to himself,
na akapata iliyokuwa yake.
and he got what was belonging to him.
Mpendo katika Kristo, tambua jinsi ya kusaisir opportunité.
Beloved in Christ, know how to use an opportunity.
Kuna watu ambao wakutana na opportunité mingi maisha,
There are people that are finding opportunities in life, but using that opportunity become a problem.
kusaisir inashindikana. Ninapoona watu wengine ambao wanacheza na masomo,
I see people that are playing with schooling.
naona huruma sana, naona huruma sana.
I pity them. I pity them.
Na wazazi tuwasaidie watoto,
And may parents help the children,
hasa kusaisir opportunité ya masomo.
especially when catching up an opportunity of going to school.
Mimi nilikuwa mtoto mwezi, balipeleka kwa masomo mapema.
I was taken to school very early,
Nilikuwa sieneza hata miaka 5.
before 5 years.
Nikaona wenzangu wanaenda kwa masomo kila siku.
When I saw others going to school every day, I wished to go.
Nikasema acha na mimi niende. Nikaanza masomo, sijui nini naenda kufanya.
I was going to school without knowing what I'm going to do there.
Wakati niliona sakoshi ya mpya inaanza chai, inaanza chuya.
When I see My new bag was fading away.
Nikasema ewa, ndabakia kunyumba nipige badi na mimi.
I said, I'll just remain home and eat pap.
Lakini mama yangu akasema, mpendwa, kwa fimbo kwa mihari
But my mother said to me, my son, by beatings, by everything, you will go to school.
utasoma. Nilikuwa naenda kwa masomo, nikiingia watu wote kama nakuya.
When I come to school, everyone would notice that I'm around.
Okay, kwani nikitoka naacha natia sakoshi chini ya kitanda.
I left my bag under the bed.
Juu nisiende tu kwa masomo. Lakini fimbo itanipeleka.
But I was being beaten along the road going to school.
Mama nisaidie nisaisir opportunity ya masomo.
My mother helped me to catch up the opportunity.
Angalia ingekuwaje kama mama yangu angekuwa kama wamama wa leo.
What if my mother was like the mother of today?
Mtoto akataka kwenda kwa masomo.
If your child says, I'm not going to school,
Sasa muache, sina mimi sikusomaka.
yeah, let them be there. Even I didn't go to school.
Atakia naye suka msalo.
They can go to the salon and plait hair there.
Hey! Watu wanaona maisha ya kesho itakuwa salo.
Do you think that tomorrow Sunday salon won't be there?
Wanaona kama maisha itakuwa tu saluni? Hapana.
Maybe tomorrow there won't be saloons where you go.
Kuna watoto ambao wanaolaumia wazazi hata leo.
Their children are blaming their parents up there.
Wanatamani wazazi wao wangekuwa wakali.
They wish that their parents were somehow harsh to them.
Unadhania kama unamtengesha mtoto asiende kwa masomo,
You think maybe it is love doing that.
unamuua na atakuona kesho mchawi.
But you are killing them and tomorrow they'll see you a witch.
Kwa sababu wengine wakati wa kusema wengine Kiingereza,
When others are speaking English,
unafika unaona kama bwana, mimi mzazi wangu alikosea.
you say, my parent wrong.
Na mimi nilikuwa nataka kuenda, mimi kama angenibebaka
I wanted to go, but if my mother couldn't push, I could have been blaming her
ningemlaumia kwa sauti kubwa. Lakini kwa sababu alikuwa ananipiga, ndio maana namtapa mbele ya watu wote.
because she was scolding me. That's why I'm proud of her before everyone.
Usimnyime mtoto fimbo.
Don't just take the stick away from your children.
Mwenye anaandika vile akukoseaka hapana.
The one who wrote that didn't mistake.
Amen, amen.
Amen.
Kwa haraka na kwenda kumaliza,
Firstly, to conclude,
acha tuone siri za kuchukua fursa.
let us see the secret of taking opportunity.
Nishasema gisi gani fursa inakuja kwa maisha yako.
I've spoken how opportunities come in life,
Sasa utasezira ile opportunity.
how to take hold of an opportunity.
Maana dada Rebeka alijua gisi ya kuiseziri.
Because Sister Rebecca, she knew how to catch up with the opportunity.
Na ilikuwa mtihani ya nguvu kweli.
And it was a big task.
Hata na mimi sasa ningekuwa muziki, ningekuwa Rebeka.
Even me, it was going to be something.
2000 litre ni shote, 20 litre 100 nitie kungamia.
To just fetch 100 liters from a well just for camels.
Lakini dada Rebeka alikuwa na ufunuo
But Sister Rebecca, the revelation,
ya kuwa gisi alikuwa akipatia ngamia maji,
the way that I'm giving the camels water,
alitambua kama hizi ngamia ndio zitanipeleka mdestiny yangu.
she understood that these camels can lead my destiny.
Nikizipunja maji,
If I don't give them enough water, maybe they can leave me along the road.
oh, zitaniachia mjini. Watumishi wa Mungu wanapokuambia
When men of God say something, give up your tithes.
toa cha kumi, unadhania kama uko na watajirisha.
You think maybe you are making them rich, my beloved.
Mpendwa, watu wa hizi siku hawajui kusema, niseme vile.
People of today don't know how to speak.
Watu wanajua kuongea sana, ama anataka akusaidie akisha naenda sema nje.
People know how to speak too much. If they want to help you, then they go and narrate outside.
Ile ni kutokujua kusema.
It means you don't know how to talk.
Tujifunze kusema, wapendwa.
Let us learn how to talk.
Toa ili ubarikiwe mpendwa.
Give and keep quiet so that you can be blessed.
Usijifanye mtu mwenye kwako. Acha tuone siri ya kwanza ili mtu au saisir opportunité.
Let us see the first secret, which makes someone catch up an opportunity.
Amen, amen.
Amen.
Siri ya kwanza ni utayari.
The first secret is to be ready.
Siri ya kwanza ni utayari.
The first secret is to be ready.
Mtu yeyote ambaye anataka kusaisir opportunité maisha inahitaji awe tayari.
If you want to catch an opportunity in life, you have to be ready.
Mtumishi wa Mungu anaweza kutangaza maombi ya siku 3 mafungo.
A man of God can announce prayer 3 days fasting in what time?
Utaona Mkristo mwenye ashaokoka na kumpokea Yesu Kristo,
You see the Christian who have received Jesus Christ,
bali ya kujimanifest na kuunga mkono ile mpango,
instead of joining their hand to that program,
anasema mie nitajiuliza kwanza.
and they will say that they are still going to ask myself.
Unasaulika kama mwile mpango ambao mtumishi wa Mungu ametangaza, mahitaji yako yote yana majibu mule.
You forget that in that program, your needs have answers in there.
Unajifanya sasa mwenye hujui.
And you make yourself as if you are too busy.
Kuwa tayari mpendwa.
Be ready, my brother.
Dunia leo ishaenda mbali sana.
The world is so far traveled.
Hata connection ishaenda ku 5G.
Even connection has gone to 5G.
Sasa kama wewe utakuwa mtu wa malante, utabakia.
If you are very slow, you'll be left out.
Nageuka ng'ambo ya wa vijana.
I'm going to youth.
Utayari unahitajika.
You have to be ready.
Soko ya leo iko nguvu.
The today's market is very hard.
Soko ya kupata mke ama mume,
To find a husband or a wife,
soko imekuwa nguvu.
the market is not that easy.
Yawezekana soko ya zamani
Maybe the old market,
Ilikuwa ni mzazi anakutana na mwenzake kama ni kunganda.
Parents could meet somewhere,
Akisha wanapokutana kule kunganda, wanaongea mambo yao na vinaishia pale.
and when they meet there, they speak their things and they finish it there.
Lakini soko ya leo ambayo tunaitembelea, kama utumii utayari, kaka yangu, dada yangu, utajikutana wewe unabakiaka tu.
But the market of today, if you are not ready, my brother, my sister, you'll be left out every day.
Nilikatala prinsipe moja ya maisha yangu.
I refuse one principle in my life.
Sio kama na wewe itakubariki.
I don't know if it's going to bless you, but it always blesses me.
Mimi nakuwa nibariki. Mimi akiniambia nenda jiwaza,
If they tell me go and think, it finish.
basi mimi naishia pale. Sasa kama dada hauna utayari ndani mwako, kama kaka hauna utayari ndani mwako, basi utazania kama Yesu ninajiwaza na kuya tena.
If the sister you are not ready, if the brother you are not ready, finish. You think maybe when you are going to think I'm going to come back, it's finished.
Ninaenda na mai. Na kwa sababu sasa Mungu akunikamilishia huko.
And you say maybe God didn't confirm this.
Iko sawa sio Rebeka alikataa kunywesha hizi ngamia.
Maybe she's not Rebecca.
Alitia kunipatia mai na akakataa kondisio ya pili.
But she gave me water, but the second condition, she didn't fulfill it.
Utayari mpendwa.
Be ready.
Utakuwa uko kijana kanisani.
You can be a young in the church.
Kweli Mungu ametubariki wadada wa kiana msinai.
God has given us beautiful sister in Sinai.
Amena.
Sasa probleme kutokuongea.
But the problem of not talking, if you love,
Tunaona kama mtu anapenda. Nilifika naelewa ndugu Eliezer.
I understand Eliezer.
Wakati alikaa kimya kwa tazama kisi dada anaeleza condition,
When he was quiet looking at how Rebecca is in full condition,
alikuwa anajitia pa nafasi ya ndugu Isaka.
he was putting himself at the place of Isaac.
Akakosa usemi hapo naangalia kisitu inaenda.
And he couldn't say anything, he was just watching.
Na inafika kama maisha unakutana kaka anamuonaka dada.
And it happened in life. You see a brother, you just see a sister passing.
Akisha anashindwa kusema.
And you fail to say something.
Inakuwa semeni huyu dada anakuwa na kiburi.
Oh, this sister is very arrogant.
Aseme anajionaka udada.
She's very proud of herself.
Kaka sema na kuamuru kuwa tayari katika mambo.
My brother, speak. I pray that you be ready.
Unaposema hata kama ni sheria niveau gani.
If you say something, even of whatever level she is,
Maana wanawake wanakuwa na maseri kwa wale wanasikiaga nikienda hapa inabidi upange maneno yako vizuri.
they are women of series. You say, before I go there, I have to arrange my word.
Ukipanga vibaya utaanguka.
If you misarrange your word, you're going to fall.
Kaka, haijalishi una pesa una pesa,
It doesn't matter you have money or not.
nenda.
Go.
Dada nakupenda.
Sister, I love you.
Akikwambia sikupendi, mwambie nilikuwa nakupima tu
If you say I don't love you, I was just trying.
Yes.
ili uchunge heshima yako.
So that you can keep your respect.
Yeah.
Jua sasa nilimkataa yule kaka.
Because sister of the day, I said, I rejected him.
Na ukumbusha kama hauko tayari dada.
I said that sister, you were not just ready.
Wadada wa siku za mwisho ni wadada ambao wanajua jinsi ya kuenda, maana majira sasa zinaenda.
The sisters of last days, they are going with time. The time is going.
Shetani halali, usale kama utakatana kuomba maisha ya maombi.
The devil is not sleeping. You don't want to pray.
Wanaokupangia ukufe kesho ni wengi.
But those who are planning for you to die tomorrow are many.
Wanaotamani ushindi ni wengi.
Those who want you to fall are many.
Sasa kama hautakuwa mtu aliye tayari ama muombaji aliye tayari, utaanguka, utaishia pabaya.
So if you are not ready, you collapse, you end up wrongly.
Ya pili, siri ya pili mtu apate kuchukua fursa
The second secret for you to take opportunity,
ni maturity ama kukomaa.
maturity or being grown up.
Kukomaa.
Grown up.
Watu wa mingi unazoona mtu ako na 25.
You can see someone who is 25 years, but if you look at what they are doing, even there is no difference with someone of 10 years.
Mekutizama vyako nafanya na mtoto wa miaka 10 amezidiana. Kanisani tunahitaji watu waliokomaa.
In church, we need people that are mature.
Watu ambao waweze wakakimbia kanisa juu alisikia maneno.
People cannot run away from church because they hate something.
Mtu ambaye hawezi akaacha huduma juu ya maneno.
People cannot stop their ministry because of words.
Kutokukomaa ni matatizo sana.
Being childish is a big problem.
Katika Wagalatia maandiko yanasema murithi awapo mtoto
In Galatians, the Bible says, if the heir is very young, it's not different from a slave.
ana tofauti na mtumwa. Kama uko héritier sehemu fulani, ai kama mwakili yako mko bure,
If you are the one to receive the inheritance, and your mind is empty,
hauna tofauti na mtumwa.
there is no difference from you and a slave.
Ni fursa hii tunayo kutumika makazi, unapata kidogo mwisho wa mwezi.
It is an opportunity that we work and at the month end you get something.
Lakini ukicheza na ile fursa ambayo tunayoipata,
But if you play with that opportunity,
utaelewa kama mwakili yako ni mende tu.
it means in your mind there is a cockroach.
Amen.
Amen.
Lakini kama unatumia fursa ya pesa ambayo tunayoipata,
But if you use well the opportunity of money we have,
tutakuheshimia, tutaanza kuita baba na uyenea.
we will respect you, we will call you father before time.
Amen, amen.
Amen.
Kukomaa inahitajika.
Being grown up, being matured is required.
Utakutana mama mkubwa amekwisha kufanya miaka mingi katika ndoa,
You can see an older woman. She has many years in her marriage
anamuita mtumishi wa Mungu amsaidie.
and called the man of God to help her.
Amen, amen.
Amen.
Anapomwita mtumishi wa Mungu amsaidie,
When you make a call to the man of God, the man of God is there.
mtumishi ako pale na mtumishi wa Mungu amefika ili mambo yakuwe kusawa.
And they have come to make things ready, okay.
Utamwona mama mzima ambaye tunaona kama amekomaa
And you see a grown-up woman, whom we call mother.
pale, aseme anaanza lini?
Instead of talking, you are crying.
Huyu baba uende tu, alikuwa kusema
Baba, you can now go, I have nothing to say.
Mtumishi ataelewa kama huyu mtu aliingia katika darasa na kichwa hamna kitu.
The man of God understand that she went to school, but the empty is the brain.
Kukomaa kunahitajika, hasa kwa siku za leo.
So being matured is required, especially in the last days.
Kuna challenge kubwa kama sisi wa Kristo, inahitaji kukua na maturity ili upate kuingia katika mambo mengine.
There is a big challenge to us Christians. We need maturity to access some other things.
Nimetizamia ndoa za mingi,
I've looked at many marriages.
yawezekana watu wanalunga, lakini kukomaa haiko.
I see that people are making weddings, going into marriage, but maturities.
Ili mtu afanye miaka 5 mndoa,
For someone to do 5 years in marriage,
wakutana probleme ya sahani inafika na maliza kitu, kila kitu.
just a problem can start from a plate, and that problem can even break up the whole marriage.
Naelewa kama wale watu waliunganisha, lakini kukomaa iko.
I just understand that you were married, but they are empty head is a problem.
Amen, amen.
Amen.
Ya tatu, uhakikishe umeangalia ni nini ambayo iko mwa envelope.
And the third thing, make sure you know what is in the envelope.
Ukitaka kuchukua fursa, inabidi uangalie nini ndio iko mwa envelope.
If you want to take the opportunity, you have to check what is inside the envelope.
Kama dada Rebeka angeangalia tu ule mzee ako pale,
If Rebecca could just see the old man there,
angenywesha zile magamia.
he couldn't have given that water to the camel.
Lakini dada Rebeka
But to Sister Rebecca,
alitaka ajue nini ndio yuko mule mzee.
he wanted to know what is inside of that old man.
Kumbe buko Bogare Isaka anatumia ndani.
But there was an handsome boy inside that old man.
Hitaji sana kujua viko mwa envelope.
You have to know what is inside the envelope.
Kuna dini yenye inazokutana, lakini kwa mwanzo unaonekana kama viko flu,
There are deals that can come. But at the beginning, you can see it unclear.
au uelewi kitu,
It's very opaque.
lakini ndani mna baraka zako.
But inside, there is your blessing.
Tunapokuja kanisani, tunapofanya huduma, tunaonekana kwa wengine kama hatuenezi akili.
If we come to church, when we are ministering, to some other people, it's like we short brain.
Tunapotimiza ile andiko inayosema
But if we fulfill the scripture which says,
tafuteni ufalme wa mbinguni na mengine yataongezewa,
seek the kingdom of God first and others shall be added unto you.
tunaacha iliyo faida kwetu kwa ajili ya Kristo.
We leave what is again to us for the sake of Christ.
Tunaonekana kama hatuenezi akili kwa watu wa dunia, lakini tunajua tunataka kujua nini cha kwa envelope.
Some people think that our medulla is not working. But we want to know what is in the envelope.
Katika ufalme mna vyote tunavyohitaji, ufalme wa Mungu.
In the kingdom there is everything. In the kingdom of God.
Amen, amen.
Amen.
Ya mwisho na ya nne,
The last one and the fourth one.
usiangalie yake prix ya payer,
Don't look at the price to pay, but you have to look at the price of benefits.
lakini uone prix ya gagner. Usione ni mangapi utayapitia,
Don't look at how many things you have to go through, but look at the end of all this.
lakini angalia mwisho wako. Maisha ya Ukristo, tunapokuangalia kujisacrifice,
Christian life, if we have to sacrifice ourselves,
inaonekana muziki kwa watu wengi, lakini tunapotizamia kuangalia tunapoishia kwa uzima wa milele,
it's very tough to many people. But if you look at our end, which is salvation,
tunapokumbuka mia ambayo tutaikula hapa chini ya jua,
if you look at the hundredfold we are going to get here, we get comforted.
tunafarijika. Usiangalie ni gharama gani utafanya, lakini angalia utafaidika nini.
Don't look at how much you are going to spend, but how much you are going to gain.
Opportunity ziko wapendwa.
There are many opportunities.
Ukiona mtu anamwambia sema hakuna opportunity, joke ni yeye tu.
If people say that there are no opportunities, it means it is them who are not ready.
Kuna watu ambao wamepata fursa na kuheshimu vizuri.
There are people who got opportunities but couldn't respect it.
Ninapomuona Bartimayo kipofu,
When I look at Bartimaeus, the blind person,
ni mtu mwenye aenezi condition, aenei,
he was not he was incomplete.
ana macho, lakini aliposikia kama kuna fursa,
He did not have eyes. But when he heard there is an opportunity,
Yesu wa Nazareti anakuja kupita,
Jesus Christ of Nazareth is passing.
akasema leo njo leo.
He said, today is today.
Amen.
Amen.
Bartimayo akachukua fursa,
Bartimaeus took the opportunity and he was open
akafunguliwa, kwa sababu alikuwa na uwepesi wa kujua
because he was very quick to know
fursa inaweza kuya, lakini hazoeleki kurudia.
the opportunity can come. But the opportunity doesn't come every day.
Amen, amen.
Amen.
Tunawaona wale wapendwa kwenye msalaba,
We look at the people at the cross,
wale wezi.
those thieves.
Mmoja anakosa ufunuo, anamwambia Yesu Kristo,
One did not have the revelation and say to Jesus,
unajiita wewe mfalme wa Wayahudi, jiokoe basi mwenyewe hapa.
you say you are the king of the Jews. Save yourself from the cross.
Amen, amen.
Amen.
Mwenzake ambaye alikuwa na ufunuo akamwambia toka pale wewe.
The other one with the revelation, he said, go there.
Huyu Hapa kumsalaba, hakufanya kosa yoyote.
He is on the cross Innocently.
Sisi tuko hapa kwa juu ya sisi tulitenda.
But we are here with our guilty.
Akachukua fursa ile, akasema, unikumbuke Baba, unikumbuke Jehova.
He took that opportunity. Remember me, Father. Remember me, Jehovah.
Na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa nami paradiso.
And just said to him, today You'll be with me in the paradise.
Tusimame kwa miguu yetu.
Can we stand on our feet?
Amen, amen.
Amen.
Fursa zinapotokea, watu wengi huzichezea.
When opportunities come, People play with it.
Fursa zinapotokea, watu wengi hushinda kuzisezia.
When opportunities come, People fail to catch them up.
Kama yule ndugu aliyekuwa kwenye kisima cha Bethsaida,
As the person who was at the pool of Bethesda,
alikuwa aretare kila mara.
He was always late.
Mpendwa katika Kristo, mchana wa leo
Beloved in Christ, this day,